Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Huu ni mwendelezo wa update kutoka mahakamani, kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tuliishia sehemu ya pili kwa siku ya leo na hii ni sehemu ya tatu. Kama unakumbuka, tuliishia pale ambapo mawakili wa jamhuri au mawakili wa serikali wakiwa wanajibu hoja za Tundu Lissu au mapingamizi ya Tundu Antipas Lissu na kutaka majaji watupilie mbali mapingamizi ya Tundu Antipas Lissu. Hivyo tulikuwa tunasubiria Lissu aje kwa ajili ya rejoinder na kesi ilikwenda mapumziko kwa muda na baadaye ikarejea kwa ajili ya rejoinder, ambapo Tundu Antipas Lissu alikuwa ameanza moja kwa moja kwa ajili ya rejoinder. Nikukumbushe ya kwamba hapo awali nilikuambia kwamba kuna askari polisi ambaye ameonekana katika viunga vya mahakama akiwa anapiga watu picha. Sasa bado watu wanajiuliza kwamba zile picha anapiga ni kwa ajili ya matumizi gani? Ukipita huko mitandaoni utaona watu wanahoji kwamba hizo picha anapeleka wapi, lakini pia wengine wakienda mbali zaidi na kudai ya kwamba huenda watu ambao wanapigwa picha wanakwenda kutafutwa. Kwa mfano Hilda pamoja na wanaharakati wengine pia wameandika na kuhoji ya kwamba hizo picha zinapelekwa wapi. Hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza tangu kesi hii imeanza kusikilizwa, lakini pia sio tangu kesi hii imeanza kusikilizwa, hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza tangu Chadema walipoanza kuhudhuria kesi mbalimbali mahakamani kuonekana polisi akipiga picha watu ambao wamehudhuria kesi mahakamani. Sasa moja kwa moja tutazidi kufuatilia tujue mwisho wa siku zile picha ni kwa ajili ya kitu gani. Tumerejea mahakamani sasa. Lissu anaanza na rejoinder. Sauti ya High Court imepigwa na askari kwa sauti fulani hivi ya kinyonge sana. Majaji wanaingia hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu ameingia pia. Mawakili wa serikali tunawaona hapa nao pia wamefika mahakamani. Anaandika kidogo Jaji Ndunguru na anamuuliza Mheshimiwa Lissu kama yuko tayari kuendelea. Mheshimiwa Lissu anasema yuko tayari na anaweza kuendelea. Katuga anasema Mheshimiwa, quorum iko vile vile kama ya asubuhi. Lissu anaanza sasa kutema nondo hapa mahakamani. Lissu anasema, waheshimiwa majaji, na washukuru sana kwa nafasi na naomba nianze kusema kosa hili ni kosa kubwa kuliko yote na lipo kwenye katiba na adhabu yake ni kifo. Sheria zinazotumika kwenye makosa ya jinai kama uhaini ni sheria za jinai, hizo ndizo hutumika. Sheria za jinai zina utaratibu wake wa namna ya kutafsiri. Kanuni ya msingi ni strict interpretation. Hakuna utaratibu wa kutanua au kubana kwa kadri unavyotaka. Sheria za jinai they are interpreted strict. Kwa msingi huo, vifungu ambavyo nimevitaja katika hoja yangu ya msingi na vifungu ambavyo amevitaja wakili wa serikali Katuga vinapaswa kuwa interpreted kwa umakini zaidi. Hakuna latitude ya kutafsiri hizo sheria. Wakili wa serikali amekubaliana na mimi kwamba masharti ya kifungu cha 135 cha CPA, basi hati hiyo inafutwa. Pia amekubaliana na mimi kuwa mahakama yetu ya rufaa inasema usipozingatia kifungu cha 135 cha CPA hati ya mashitaka inafutwa. Kwa nini usipozingatia hiyo section ya 135 inafutwa? Lissu anauliza. Anasema hapa sababu imesema hapo hapo kwenye hicho kifungu kuwa lazima itamke statement of the offense, ionyeshe maelezo muhimu ya kumwezesha mshtakiwa kuelewa kesi inayomkabili. Kwa hiyo maelezo ya shitaka yasipoeleza kosa linalomkabili, basi hiyo hati ni batili na inafutwa kwa sababu haitamwezesha mshtakiwa kujua kosa linalomkabili.
Sasa waheshimiwa majaji, tumeletewa kifungu cha 138 cha CPA na mkaambiwa kuwa kifungu hicho ni hoja ya pingamizi, haipaswi kuruhusiwa. Waheshimiwa majaji, kifungu cha 138 cha CPA hakihusu na hakina uhusiano kabisa na content za particulars of the offense. Hii section inaeleza tu fomu ya charge sheet, yani muundo wa charge sheet, na haisemi charge sheet inatakiwa idisclose the offense. Hayo yamesemwa kwenye kifungu cha 135. Lissu anasema ndiyo maana waheshimiwa majaji, hutaona mahakama ya rufani inazungumzia kifungu cha 138, utaona ni kifungu cha 135 tu, kwa sababu ndicho kinachozungumzia hati ya shitaka lazima ionyeshe kuna kosa. Lakini pia naomba ni draw your attention kwenye hicho kifungu cha 138 cha CPA. Inasema hivi, Tundu Lissu anasoma hapa mahakamani. Lissu anasema kifungu hicho kikasema lazima vifungu vingine vizingatiwe. Sasa hivyo vifungu vingine ni vipi? Cha kwanza ni kifungu cha 135 ambacho kinasema lazima hati ya mashitaka iwe na maelezo ya kosa kumweleza mshtakiwa alichokosea. Lissu anasema lazima hiyo hati iweze kuonyesha kwamba mshtakiwa amekosea, amekosa kosa gani. Lissu anasema kifungu kingine ni kifungu cha 295 inasema pale ambapo taarifa ina makosa na haiwezi kurekebishwa chini ya kifungu cha 294 itafutwa. Na itafutwaje? Kwa hoja ya pingamizi ambayo italetwa na mshtakiwa. Sababu ya kufutwa ni kwamba inakuwa na kosa lisilorekebishika. Kifungu kingine ni kifungu cha 294 inayosema kama kuna pingamizi, every objection to any formal defect shall be taken immediately after the accused person charge read over. Mapema mtuhumiwa akisomewa shitaka anapaswa kuweka hilo pingamizi, na ndo nilichofanya mimi. Hoja ya kwamba mapingamizi ya namna hii huwa hayaruhusiwi kwa mujibu wa kifungu cha 138 ni hoja potofu kweli kweli, na inatolewa na mtu asiyejua sheria pekee na si vinginevyo. Hoja sahihi ni kwamba hati ya mashitaka au taarifa isipoonyesha kosa inafutwa chini ya kifungu cha 295 cha CPA. Lissu akizidi hapa kutiririka na kutoa darasa. Hii ni rejoinder. Lissu akijibu hoja ambazo mawakili wa jamhuri wameziibua mahakamani dhidi ya mapingamizi ambayo Lissu aliyaibua mahakamani. Anaendelea hapa Mheshimiwa Lissu anasema sasa, waheshimiwa majaji, wakili wa serikali akaenda kwenye kifungu cha 39D cha Penal Code, yaani kanuni ya adhabu juu ya uhaini, na akarudi kesi za Gray Likungu Mataka, na akasema kwa mujibu wa Gray Likungu Mataka kwamba mambo yanayofanya kosa la uhaini ni matatu makuu, ndiyo alivyosema Katuga. Moja, utiifu kwa Jamhuri wa Muungano. Mbili, kutengeneza nia, yaani nia ya kutenda kosa la uhaini. Namba tatu, uthibitisho wa kutenda hiyo nia ya kosa la uhaini, yani manifestation. Wakili wa serikali amesema hayo masharti matatu sio pekee. Sasa mimi namuuliza, so what? Haya masharti mengine mimi sijalalamikia. Utiifu kwa jamhuri, mimi sina shida na sharti hilo, na hoja yangu haipo hapo. Hoja yangu ni kwamba kulikuwa na nia ya kuunda kosa la uhaini, na pili, hiyo nia ilithibitishwa kama inavyotakiwa. Sharti la pili la hicho kifungu cha 39 sehemu ya pili cha Penal Code, hati ya mashitaka inapaswa kuonyesha ulitengeneza nia ya kutenda kosa la uhaini. Taarifa iliyoko mbele yenu waheshimiwa majaji nasema nilitengeneza nia ya kuhamasisha watu kuzuia uchaguzi mkuu. Anaisoma hapo hiyo taarifa Yaani charge sheet, ile hati ya mashitaka. Wakili wa serikali hajagusa hilo hata kidogo, kwamba nilihamasisha watu kuzuia uchaguzi sio kosa la uhaini wala kosa lolote la jinai. Amekimbia kwenye hili, hajagusa hata kidogo. Hakuna nia na sijatengeneza nia ya kutenda uhaini, ila nimetengeneza nia ya kufanya watu kuzuia uchaguzi wa Tanzania, na hiyo sio kosa la uhaini. Huwezi kuelewa mambo haya kama hujui sheria. Nilisema mambo yako zaidi ya 10 yanayotengeneza kosa la uhaini. Wakili wa serikali amesema yako 13. Sasa naomba kumuuliza kwenye hayo 13, je, ni kitendo gani kinasema kuzuia uchaguzi ndiyo uhaini? Hakipo na hajasema hapa. Tundu Lissu anasema wakili wa serikali mkuu alivyokimbia kwenye hoja hiyo akasema kwamba hii taarifa iko sawasawa kwa sababu imetaja jina langu, tarehe, kwamba mimi ni mtiifu wa jamhuri. Hayo yote wapi nilisema yana shida? Anasema alitengeneza nia ya kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kama nilivyosema, waheshimiwa majaji, hilo sio kosa wala sio ishu kabisa. In fact, kwa kusema hayo anathibitisha niliyosema nia ni kuzuia uchaguzi. Ndiyo, that is not an offense under the law of National Republic of Tanzania. Anasema kwa lengo la kuitisha serikali ya Jamhuri ya Muungano, watu wazuie itishike serikali. Waheshimiwa majaji, naomba angalieni hiyo information. Kuna mahali nimetaja serikali? Huwezi kusema ana lengo la kuitaja serikali wakati hajaitaja serikali. Sikutaja hata mwenyekiti wa kijiji, sio serikali tu. Sasa hayo anayosema yalipaswa kuwepo kwenye taarifa, yanapaswa kuwepo kwenye hati ya mashitaka.
Lissu anasema
Iseme ulitisha serikali yenyewe, inasema nilitisha, inasema nilikuwa na nia ya kuzuia uchaguzi. Hakuna kosa la kumshtakia mtu hapa, labda uwe hujitambui. Akasema haya mambo ni ya ushahidi. Sasa watambue kuwa tukienda kwenye ushahidi hawatakuja kusema ilitishwa serikali wakati humu wamesema walikuwa na nia ya kuzuia uchaguzi. Lissu anasema wasifikiri tukienda kwenye ushahidi wataenda kwenye uvuvi wa ushahidi kwamba watasema lolote, na fakti zako kwenye charge sheet hazionyeshi chochote kuhusu kutisha serikali na kosa la uhaini. Hawatatengeneza kosa la uhaini kwenye ushahidi, kosa linatengenezwa kwenye hati ya mashitaka. Lissu akizidi kujibu hoja za mawakili hapa wa serikali kutokana na kile ambacho pia walikifanya wakijibu mapingamizi ya Tundu Lissu. Hivyo tunaendelea hapa na mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu. Lissu anaendelea hapa kutiririka nondo, watu wanafurahi kumsikiliza kweli kweli. Mawakili wa serikali wamesema hati ya mashitaka kuhusu publication na kifungu cha 39 sehemu ya pili cha Penal Code. Publication maana yake maneno yaliyochapishwa kwenye karatasi, yani writing au printing. Lissu anasema nilimsikiliza, anasema nilichapisha na nikaweka kwenye mitandao ya kijamii. Angalieni kwenye hati ya mashitaka kuwa nilichapisha kwenye mitandao ya kijamii. Sasa angalieni hayo maneno kama yapo kwenye hati ya mashitaka kuwa nilichapisha hayo maneno kwenye mitandao ya kijamii. Kama yapo niambieni ili nikae chini. Kama maneno hayo hayapo hawawezi kuja kusema wakati wa ushahidi. Hivyo basi publication by writing or printing haipo kokote. Sasa waheshimiwa majaji, kuna kitu nimesikia kwa mara ya kwanza katika maisha yangu kwamba maneno ni matendo, the deed of uttering words. Waheshimiwa majaji, maneno sio matendo, ieleweke vizuri. Huyu Katuga ni mtu mwema sana, alituletea maana ya deed kutoka Black Law Dictionary, anaisoma hapa. Deed siyo maneno, something that is done or carried out, na sio kusema au kuongea. Hiyo ndiyo deed.
Katuga alisoma maana ya deed kwenye Black Law Dictionary, hakuelewa kabisa. Lissu anaendelea hapa. Kwa mara ya kwanza nimesikia kwa Katuga kuwa maneno ni matendo. Hiyo tafsiri tumwachie Katuga akae nayo mwenyewe, ni yake. Amegundua hili yeye. Mahakama ya Rufani ya Tanzania ilisemaje juu ya maneno ya uhaini? Nafikiri hata hili Katuga hajalielewa na halifahamu kabisa. Tutaelekezana pia katika hili. Mahakama ya Rufani ya Tanzania ilisema hivi kwenye uhaini maneno ni nini? Ukurasa wa 55, mere words do not amount to overact on treason charge, na ikasema maneno matupu hayatengenezi kosa la uhaini isipokuwa hayo maneno yanaelezea kitendo cha uhaini. Lissu anasema maana yake ni kwamba wanaopanga uhaini wanakaa vikao vya kupeana maelekezo. Hapo utasema maneno hayo ni vitendo vya uhaini, eti kuhamasisha wananchi kuzuia uchaguzi. Hii ni kesi ya Katibu Gandi. Sasa mahakama ya rufani imesema maneno hayatengenezi matendo ya uhaini. Nani anayeweza kubisha? Anauliza hapa Lissu. Ni huyu Katuga. Lissu anasema pia ukurasa wa 67 inasema hivi. Francis Nyalali, jaji mkuu, anasema kanuni kuu, maneno hayatengenezi matendo ya uhaini, lakini wakiwa wengi inaweza kuwa vinginevyo, na isipokuwa mshtakiwa akiwa mmoja, huwezi kusema maneno yake yanatengeneza uhaini. Kwa kifupi, akisema mtu mmoja kama nilivyosema mimi na nikashitakiwa mtu mmoja kama nilivyoshitakiwa mimi, basi hakuwezi kuwa na uhaini. Ndiyo msimamo wa sheria ya uhaini as we speak today. Hajalijibia hili, amekimbia kimbia tu sasa. Kwa hiyo nimesema hakuna nia ya kufanya kosa na hakuna publication, na maneno matupu hayavunji mfupa kwenye uhaini. Kuna kitu hapa amekisema sana Katuga, umma, umma, umma. Hivi umma ni nini? Anaongea ongea tu umma. Umma ni Watanzania milioni 63. Hayo majina yanapaswa kuwepo kwenye hati yake. Kuwa pleaded, nimezungumza na watu fulani. Usipowataja ni kosa, umekosea kuandaa hati ya mashitaka. Lissu anasema haya hayahitaji ushahidi. Hati ikiwa mbovu inafutwa kabla mshtakiwa hajajibu shitaka, inafutwa kabla ya ushahidi, ieleweke hivyo. Waheshimiwa majaji, kabla sijaondoka kwenye habari ya publishing, kwa sababu sheria inasema publishing by writing or printing. Sasa hiyo writing or printing ni lazima iwe pleaded. Mtakaposoma Grey Likungu mtaona hao waliopanga kupindua serikali walikuwa wanaandikiana barua na kulikuwa na chapisho linaloitwa Ukweli, na hayo yote yalikuwa set out kwenye hati ya mashitaka. Waheshimiwa majaji, mkiangalia kwenye kesi hiyo hiyo kwenye ukurasa wa mwisho kabisa ameainisha hizo overact zaidi ya 30 kwa sababu because they were pleaded, ziliwekwa kwenye hati ya mashitaka. Huwezi ukasema alichapisha halafu ukaishia hapo. Unapaswa kusema alichapisha nini, alichapisha wapi, akapeleka wapi. Hata walete mashahidi hayapo kwenye information. Lissu anasema kwamba hata wakileta mashahidi hayapo kwenye information. Lissu anazidi kumwaga nondo hapa mahakamani lakini pia anatoa darasa kubwa mno kwa Katuga pamoja na mawakili wengine wa serikali ambao wapo wanawakilisha jamhuri katika kesi hii ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu. Anaendelea Mheshimiwa Lissu anasema, kwa hiyo kusema tusubiri ushahidi, hakuna cha kusubiri ushahidi hapa, maana hakisibitiki na hakipo kabisa. Na nimalize hoja hii kwa kusema hivi, mahakama ya rufani kuanzia ile ya Afrika Mashariki na muhimu zaidi hii ya Tanzania, zote zimesema usipoweka haya mambo ya lazima kwenye hati ya mashitaka hakuna uhaini na shitaka hilo halipo. Hakuna nafasi ya kwenda nje ya msimamo wa mahakama ya rufani. Sasa waheshimiwa majaji, Wakili wa serikali amezungumzia vilevile juu ya utaratibu wa kuandika hati za mashitaka za uhaini. Ameenda kwenye section ya 138 ya CPA na amesema haijatoa utaratibu wa namna ya kuandika mashitaka ya uhaini. Angalau wamekubali hilo. Sasa kama hakuna taratibu, tunaishia kwenye maelekezo ya kifungu hicho cha 138 cha CPA. Sasa majaji, utaratibu wa kuandika hati za mashitaka haupo kwenye sheria za Tanzania, ila upo kwenye maamuzi ya mahakama za Tanzania. Usipokuwepo kwenye CPA sio kwamba haupo, bali mahakama ya rufani kwenye Katibu Gandi ukurasa wa 22 na 23 ilisema kwa vile utaratibu huo haupo kwenye CPA, utaratibu tutakaotumia na utaratibu uliotumika na mahakama ya rufani ya Afrika Mashariki kwenye Grey Likungu Mataka. Utaratibu huo uliowekwa kwenye Grey Likungu unasemaje? Lissu hapa anatuambia utaratibu huo ambao umewekwa kwenye Grey Likungu. Moja, hati ya mashitaka ya uhaini ionyeshe statement ya kosa. Mbili, ionyeshe maelezo ya kosa la uhaini. Na tatu, lazima matendo ya kuthibitisha, yani overt act must be pleaded. Hati za uhaini ni lazima iwe na mambo hayo matatu. Haipaswi kuwa kama hati ya mashitaka ya kosa la kuiba kuku. Hii taarifa imetengenezwa na ofisi ya DPP iliyotengeneza hati ya mashitaka iliyotengeneza kwenye Grey Likungu Mataka na Katibu Gandi. Jaji Mkuu Nyalali alisema, niliulizwa na wakili wa serikali Kulwa Masaba nieleze utaratibu ukoje. Hivyo huu taratibu unafahamika kwenye ofisi ya DPP. Halafu kwenye hii ya kwangu wameleta kwa mujibu wa sheria ambazo hazipo, maana utaratibu wanaufahamu na upo maofisini kwao. Wanachopatwa kukisubiria hapa ni hati kufutwa. Sasa waheshimiwa majaji, naomba kuzungumzia hicho kinachoitwa amendment ya hati ya mashitaka kifungu cha 295 cha CPA. Tumezungumza sana. Kifungu kinafanya reference ya amendment ya hati ya mashitaka chini ya kifungu cha 294 and the accused is not aware or there must be notice. Kwa kifupi ni kwamba lazima notice iwepo kuhusu amendment ya chaji. Kifungu cha 294 kinasema mahakama kutoa amri ya kufanya amendment ya chaji. Hivyo ukitaka kufanya marekebisho ya hati ya mashitaka tumeambiwa tuende kwenye kifungu cha 294 sehemu ya pili, na mahakama ndiyo inaelekeza hapo nini cha kufanya. Sasa mashitaka yalisomwa tarehe 10 ya mwezi wa 4, haya ya uhaini. Mahakama ya Kisutu haikuwa na mamlaka ya kufanya chochote, ni kweli. Sasa kifungu cha 295 kinaposema notisi ambayo mshtakiwa amepatiwa, hiyo notisi ni nini? Hiyo offense ambayo mshtakiwa amepewa nayo kuhusu kosa lake ni ipi kama sio charge sheet? Hiyo ndiyo taarifa niliyopewa. Sasa hiyo taarifa haiwezi rekebishwa kienyeji yenyeji kupitia kifungu cha 294, yaani mahakama lazima itoe ruhusa, sio kujifanyia. Hawajaomba ruhusa, wamejifanyia, inatakiwa ifutwe. Na hayo marekebisho waliofanya sio madogo. Wanataka kurekebisha makosa yaliyokuwa kwenye charge sheet, wanafikiri yatawaokoa. Hata baada ya hayo marekebisho, hii hati ya mashitaka bado haiwaokoi wala kuwafikisha kokote. Kuhusu maelezo ya mashahidi, tuendelee hapo sasa. Lissu anasema, waheshimiwa majaji, wakili wa serikali amesema jambo moja kubwa sana. Amesema kwamba taarifa ya kosa haina uhusiano wowote na maelezo ya mashahidi, kwamba taarifa inaweza kusimama yenyewe bila maelezo ya mashahidi. Akatoa ule mfano wa chamber summons support by affidavit. Kwa hiyo information sio lazima iwe na maelezo ya mashahidi. Lissu anasema sasa lengo kuu la committal proceeding ni kukusanya maelezo ya mashahidi. Yakikamilika maelezo hayo, basi kifungu cha 262 sehemu ya 6 cha CPA, DPP anaandaa taarifa pamoja na maelezo ya mashahidi. Mahakama inarudisha committal court ili mshtakiwa akasomewe huko mahakama ya chini. Huyu ni Mheshimiwa Tundu Lissu akizidi kuwajibu mawakili wa Jamhuri. Anaendelea Tundu Lissu anasema hizo nyaraka baada ya kusomewa kule chini, vyote kwa pamoja vinaletwa huku. Sasa ukileta kimojawapo bila kingine, ujue hapo hakuna kesi, yaani ulete information bila witness statement, kwamba taarifa inaweza kusimama peke yake. Naomba hilo waheshimiwa majaji mumwachie Katuga abaki nalo yeye na kikundi cha wenzake, maana na kikundi cha wenzake hapo, maana hakuna information without witness statement, they go together. Sasa mheshimiwa, hivi walijiandikia au waliandika? Hayo ni masuala ya ushahidi. Sasa hilo sio swala la ushahidi, maana it is on the face of record. Nyaraka mnazo hapo na mnaona mkiangalia. Sasa anasema wakija watasema wameandika kwa mamlaka gani? Hakuhitaji kuwasubiri waje waseme walishaandika tayari na mamlaka hayo wameshayasema. Sasa kifungu cha 10 sehemu ya 3 cha CPA inaruhusu wajiandikie wenyewe maelezo. Hilo ndiyo swali sasa Lissu anauliza hapa. Lissu anasema sheria imesema nani anayepaswa kuandika maelezo ya mashahidi ni polisi officer anayechunguza, yeye ndiyo anawakanya, anawaonya, anasaini na kuwaandika mashahidi. Hili limefanywa na mapolisi wengine kwenye kesi hii hii, hawajaandika wenyewe, wameandikiwa na mapolisi wengine kama sheria inavyotaka. Kwa nini kuwa na mapolisi waliojiandika na wawepo walioandikiwa? Unaelewa nini hapo? Kwa nini vyote viwe sahihi? Wasituchezee akili hapa, wajifunze sheria. Hakuna mtu anayeweza kujionya mwenyewe na kujichapisha mwenyewe. Haya yote yapo on face of record. Tusipeleke kesi mbele wakati haipo. Wako polisi wanne wamepatia utaratibu. Shida ya mapolisi huwa hawasomi sheria, eti wameandika kwa mujibu wa kifungu cha 10 sehemu ya 3 ambacho kinasema wanapaswa kuandikiwa maelezo na sio kujiandika wenyewe. Lipo lile lingine la hawa mawakili wa serikali waliomba mashahidi wao wasijulikane, wafichwe, na jaji akawapa walichoomba, kusiwepo na anwani, majina, kazi zao, makazi yao, majina ya ndugu zao, na hakikisheni mnawapa majina bandia na mfute hayo ambayo hayatakiwi. Wakaondoka na hiyo amri, wakafuta futa majina mengine wakaacha. Amesimama hapa Katuga anasema, mheshimiwa ameanza tena kwenda huko mbali, hatukufika huko, naombeni mwongozo, sisi tulielewa hivyo, mtoe guidance. Jaji anamuuliza Lissu, unasemaje? Lissu anasema hicho anachopinga sio sahihi na amesema haya mambo hata yeye leo hapa. Majaji wanateta kidogo hapa, wanasema tuendelee, hebu Katuga achana na Lissu. Wanasema tuendelee hapa, hebu achana na Katuga. Yaani wanasema Lissu aendelee, waachane na Katuga. Watu wanacheka hapa mahakamani. Sasa kwenye ile kesi ya Felius Mulokozi, kesi ya armed robbery, aliyeonyeshewa silaha hakutajwa. Mahakama ya rufani ikasema hilo shitaka na hati yake ni batili. Isdor Patrice, kesi ya attempted rape, waendesha mashitaka kwenye hati ya mashitaka hawakuweka neno attempted. Mahakama rufani ikasema hilo sio shitaka, ikafuta. Waheshimiwa majaji, kwenye kesi ya uhaini usipotaja kulikuwa na nia ya kutenda kosa la uhaini na ukasema kulikuwa na nia ya watu kuzuia uchaguzi mkuu, hiyo hati ya mashitaka inasalimika vipi? Kama kutokutaja nani aliyenyoshewa silaha imefuta kesi ya armed robbery na kutokutaja neno attempted kesi ilifutwa, huku kutokutaja kabisa kosa la uhaini kuna bakije? Lissu anauliza hapa mahakamani. Lissu anasema kwa maoni yangu kosa hili ni kubwa zaidi kuliko kuto kuandika attempted au kuto kusema nani alinyoshewa silaha. Hili la uhaini mambo yanabaki vipi yalivyo? Kwa maoni yangu hati ya mashitaka haibaki kabisa, na kama nilivyosema haiwezi kubaki hii hati ya mashitaka. Naomba waheshimiwa majaji wala msicheleweshe kabisa, ifutilieni mbali huko. Wakili wa serikali mkuu anasema pia kuhusiana na Grey Kungu Mataka na Katibu Gandi kwamba yale yote niliyosema kuhusu namna ya kuandika charge sheet au information hayakuamuliwa kwenye objection, yaliamuliwa kwenye hukumu ya kesi. Kwa hiyo na hii twende, tutaamua mbele kwa mbele. Waheshimiwa majaji, ni kweli hayo yaliamuliwa kwenye judgment, yani yalisema kwenye trial, kwa sababu mawakili wa mashitaka hawakukosea, waliandika hati zao sawasawa. Hivyo ndiyo maana yaliibuka huko mbele kwenye hii kesi yangu, wao wamekosea kuandika hii information yao. Anaendelea hapa Tundu Lissu anasema wakili wa serikali alisema utaratibu upi unapaswa kutumika, na Jaji Nyalali akamjibu na makubaliano yakawa utaratibu huo utumike hadi utakapokuja kubadilishwa. Sasa hadi leo hakuna kilichobadilishwa. Hizi kesi zote mbili ni za kwao hawa ma-DPP. Sasa leo wanasema tuendelee, haiwezekani. Tundu Lissu anasema mahakama hii isiwaruhusu kuleta mambo ambayo yalishawekwa sawa na watu waliowatangulia kwenye maofisi yao. Mwisho, naomba nimalizie kwa kusema yafuatayo. Moja, je, makosa haya yote yanarekebishika? Kama hujataja kosa unarekebishaje? Hiyo maana yake ni hakuna. Mahakama ya Rufani inasema hiyo ni sifuri. Unarekebishaje sifuri? Kwa hiyo hayarekebishiki, na kama hayarekebishiki, the information must be quashed. Namba mbili, maneno sio kosa, ila nia ya kuitisha serikali juu ya kuzuia uchaguzi. Hayo maneno ya kuitisha serikali yako wapi kwenye hiyo charge sheet? Wapi serikali imetajwa? Wapo viongozi wake? Wapi viongozi wake wametajwa? Haipo kabisa. Habari ya kuitisha serikali kwenye maneno haya haipo kabisa, ni maneno matupu haya. Tufuate msimamo wa Katibu Gandi kuwa maneno matupu hayafui dafu katika hili. Naomba waheshimiwa majaji, hati hii ya mashitaka ifutwe mara baada ya mawasilisho hayo. Amemaliza hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Naona majaji wanaandika kidogo, naona pia wananong'onezana wote watatu wanaandika tena. Ngoja tusubiri watasema uamuzi ni lini. Naona majaji wanacheka kimya kimya, hawataki tuwaone wanacheka. Si unajua zile staili za vicheko vya majaji ni kama hawacheki hivi, wanacheka na kujikausha kama hawajacheka vile. Jaji Ndunguru anasema mahakama itatoa uamuzi siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi. Hivyo Lissu kamaliza kufanya lijoinda na majaji wameamua ya kwamba uamuzi watausoma siku ya Jumatatu. Hivyo tukutane siku ya Jumatatu, lakini kubwa tuachie maoni yako hapa na endelea pia kutufuatilia kwa taarifa zaidi.